Anaumia. Angalia, angalia makucha hayo. Unaona, unaona mishipa ilivyovimba, unaona? Angalia, angalia mwili wote wa moto kwa ajili ya mumeo. Amemkaba, anataka kumuua. Kwa sababu gani jamani, eh?
Lakini mama, mbona mimi mume wangu vitu kama hivi hawezi kufanya?
Wewe, umeingia mjini, umeingia mjini, ndio maana unamtetea mume wako, si ndio? Eh? Sasa wewe na mume wako ndio hamtaki huyu. Mimi nitaondoka, naondoka kijijini, mimi na mwanangu.
Mama, usiseme hivyo, lakini mdogo wangu basi mdogo wangu sema kitu mama.
Wewe utakaa na ndugu zako ambao unawapenda. Wewe unamtetea kabisa bwana. Wewe umemwona? Umemwona hali yake? Unaona? Unaona haya makucha yaliyoingia? Unaona mshipa? Unaona humu mlivyo mwenyewe?
Basi mama, nitamwambia.
Wewe, yani wewe kazi yako kumtetea mwana. Yaani mimi ninasemaje?
Adela mdogo wangu, sema kitu, mama yako anakusikiliza.
Na kichwa. Unaona? Unaona? Una mguse, mguse mkono wako, mguse. Unaona ulivyokuwa wa moto mwili mzima.
Basi mama yangu, nitamwambia.
Anarudi ameumia namna hii. Kwa sababu gani? Kama hamtaki mwanangu, ni bora kuniambia. Mimi ninarudi kijijini, nikuachieni mjini.
Ah ah. Ah ah.
Kwa hiki kijumba chenu mlichokaa, mlicho nani, mlichojenga, si ndio?
Ah ah. Ah ah.
Eh? Mimi niko tayari kurudi kijijini. Wewe utakaa na ndugu zako ambao unawapenda. Eh?
Adela mdogo wangu, mwambie basi mama yako.
Alafu mimi kaniambia kila kitu mwanangu. Yaani mwanangu kasema kaambiwa huyo hapa mimi. Sio sijazaa mtoto wa kiume tena. Nimezaa mtoto wa kike. Huyo hapa anakalishwa. Unaona? Ndio alivyokuambia. Yaani wewe unageuzwa.
Ah, mama, basi msamehe mume wangu.
Kweli? Nisamehe nini wakati alimtolea maneno mabovu? Ina maana mimi nimezaa, sijazaa mtoto wa kiume. Nyinyi uzazi nyinyi mnaujua?
Basi.
Uzazi mnaujua? Chango la uzazi wewe unalijua?
Ah.
Eh? Sasa kunakoendelea kumtetea kwako mume wako laana. Alafu mimi nikitoa laana, wewe na mume wako, haijalishi mume wako sijazaa mimi, mutarudi kijijini, mutauza hichi kibanda chenu chote mlichokivunia.
Basi. Basi mama, sio maneno hayo mama yangu.
Mwanangu,
Basi mimi nitakuja nitamwambia mume wangu kaka, basi inuka.
mwanangu, mwanangu, basi fanya mimi. Wewe nitafutie nauli, mnitafutie nauli jamani, nitafutieni nauli niondoke kesho na mume wangu.
Basi mama, akija mume wangu mimi nitamwambia.
Nataka nauli leo hii, nataka nauli.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu. Familia ya mke wangu. Keni nyumbani kwangu, lakini naishi kama mgeni kabisa.
Kumbe mume wangu unakaba.
Ya, ni kweli mke wangu, unajua maisha magumu haya, kipato duni. Kwa hiyo kama Mungu akikujalia ukapata kiasi kidogo ambacho cha kutosheleza, cha kuweza kujienjoisha mwenyewe, unakaa baa unanunua hata bia mbili tatu una enjoy. Kwa hiyo ni kweli baa nakaa.
So hivyo
Kumbe kaseja.
unakaa baa,
Weka una siri yako niambie tu. Kaba nayo hii hapa. Kitunza siri hiki. Waswahili wanasema kidakatonge. Kwa hiyo kama una jambo lako niambie tu, simwambie mtu.
namaanisha hivi unakaba hivi hivi hivi.
Ah, hivi yani unatoa utoi? Kwanza kwani umeniuliza hivyo?
Hapo hapo, yaani ninavyokuambia mama leo amelianzisha bwatu. Unajua maana amebwata, majirani wote hakuna hata mtu asisikia. We mchana si umetoka na kaka Desamo wewe? Desamo amekuja analia, ananjugumila hivi, hawezi kutembea. Anasema wewe umemkaba, umempiga wewe, Umemminya wewe, umemkata ngwala, yani kila aina ya vitu umemfanyia wewe.
Huyu Desamu huyu abujubuju huyu.
Huyo huyo abujubuju.
Ah, sasa mke wangu wewe ukiniangalia mimi nilivyo hivi na Desamu alivyo vile, kumkaba mimi naanzia wapi?
Mimi sijamwamini, mimi si ndo nikakutetea bwana. Nikaanza mama, mume wangu mimi hawezi kufanya hivyo. We mama anavyokuambia kanibwatiza, toka mmekuja huku mjini mnajifanya nyinyi ndo matajiri, mnatunyanyasa sisi tuliotoka Mbwinde huko tumekuja huku kwenu kwenye nyumba yenu. Nikamwambia mama, hamna, mume wangu mimi hawezi kufanya hivyo. Ninavyokuambia hajaelewa. Hapa yeye anavyokuambia anasema kesho asubuhi kukikucha anataka nauli yeye na mtoto wake aondoke kwa sababu sisi hatuwapendi.
Jamani. Sasa yani mbona kaka yenu mnamwendekeza hivyo eh? Yaani iko anachokisema si kama anaambia sungura kamkaba tembo jamani.
Sasa anamwendekeza mama yake na wewe, mimi simwendekezi.
Mimi kumkaba yule naanzia wapi? Uwezo huo mimi ninautolea wapi wa kumkaba yule? Yaani yule anawaletea zamani kabla mitandao haijashamili, kuku kapanda baskeli, bata kavaa laizoni, ndo anawaaminisha hicho na nyie mnaamini.
Sasa mume wangu ifanye hivi, wewe toka hapa nenda kamwombe msamaha yule bi mkubwa, umuombe tu msamaha.
Wenyewe alisemaje?
Yeye amesema kwamba yeye anataka kuondoka kesho. Sasa uone kama mume wangu tutakosa radhi za wazazi kweli?
Hii sasa mimi niombe msamaha vipi? Anayeomba msamaha amekosea. Sikia, yaani mimi nilivyochukua kaka zako hapa, nilivyoondoka nao, nimeenda na ofisini, nimeenda pale, nimewakalisha kitako, nikawaambia pale kulala nyinyi na mama yenu na dada zenu sio sawa, haileti picha nzuri, umenielewa? Kwa hiyo nilichokifanya nimewaombea hifadhi kwa rafiki yangu ambapo watakuwa wanalala hapo. Hilo kosa hilo?
Sio kosa. Kumbe sasa kwa nini akaja kudanganya hivi?
Sasa hiyo mimi sijui, hiyo mimi sijui, lakini nilichokifanya mimi ndio hicho. Shahidi yule kaka yako mwingine Mkongo yule.
Sasa mume wangu, sikia nikwambie, wanasema kwamba funika kombe mwanaharamu apite. Wewe nenda tu kamwombe msamaha.
Kombe hili unalifunika na mwanaharamu apiti.
Sasa mume wangu anasema siku zote mkubwa akosei. Wewe nenda tu kamwombe msamaha, mambo yaishe.
Mkubwa akosei, hiyo misemo ya zamani bwana.
Wewe nenda bwana mume wangu.
Sema ubonge wenu ana matatizo. Kwa hiyo unaona naenda au unabaki?
Mimi nakusubiri au niende, lakini wewe nenda.
Mama, samahani.
Unemomba samahani naye. Yaani hiyo samahani yako kwa mambo uliyomfanyia mwanangu siwezi kuikubali. Wewe baba mkwe kweli niliokuamini mimi eh? Uliokija kwetu kule Mkutingome nikamaliza kuku wangu mpunga wangu na kuhudumia wewe na kufanya kama mwanangu niliyokuzaa kama huyu. Leo hii nimekuja nyumbani kwako eh? Una manyanyaso, kila aina ya manyanyaso, hasa kuhusu huyu shemeji yako. Nilikutambulisha mkwe wangu kwamba nimekuja huko kwa ajili ya huyu, untembeze aenjoy. Wewe unatembeza unaenda kumkaba, umemkaba. Angalia makucha, angalia makucha, angalia misuli ilivyovimba. Pole basi, namuonyeshea. Unaona, unaona humu, unaona makucha, kazi ya kuifanya wewe ni kweli. Wewe unamchukua mwanangu ili ukamuumize huko, au mtaki huyu na mimi unitaki. Sasa basi, kilichobakia nipe nauli, mimi na mwanangu twende nyumbani tukafie kijijini kwetu. Hapa unavyomuona ajala tangia aliporudi ni kazi ya mimi kumkanyaga kumkanyaga kumkanyaga, na mimi sina hata hela ya hospitali na panado. Joto lilipanda hatari kweli.
Ni wewe yule yule niliokakuamini. Ama kweli ukitaka kumjua baba mkwe huyu mzuri au mbaya, mwendee nyumbani kwake. Hapo ndipo ninavyokujua ubaya wako wewe. Kwangu ukija unajifanya mwema, unanichukulia zawadi ko, kumbe uongo.
Mama, samahani.
Nani unayemwomba msamaha? Mimi? Mimi huwezi ukaniomba msamaha. Msamaha muombe huyu uliomtenda.
Abujubuju. Abujubuju. Abuju. Naomba unisamehe.
Abujubuju maana yake nini?
Yaani kama tukunyema.
Tukunyema maana yake nini? Hata sielewi Kiswahili chenu cha mjini.
Yaani namtania tu.
Kumtania? Unamtania? Sasa usinitanie. Huyu sio abujubuju, huyu sio bonge, huyu bigi.
Bigi. Mama, unajua hapa mjini mimi nikisema huyu ni mwite bigi itakuwa hata nafsi yangu itakuwa kama inanisuta, inanizomea. Ana ubigi huyo, ana ubigi. Usimtukuze kwa sababu imezoeleka. Bigi ni mtu ambaye ni likubwa hivi alafu lina hela, ndo bigi. Huyu bonge.
Hapo sasa ndio ninavyopata. Kumbe huyu ulimchukua huko ukaenda kumkandakanda, kumpiga piga, kwa sababu huyu amekuwa bigi na hela hana. Sasa anakuongopea. Wewe mwenyewe unajiongopea pia. Unaona? Huyu hela anayo na mwili anao. Usituone sisi kuja hapa kwako ukatufikiria sisi tuna ziki, na wewe mwenyewe unafikaga nyumbani unaona matusi yangu ninavyokunyenyekea.
Bonge, nani? Bigi, nisamehe rafiki yangu. Rafiki yangu.
Mimi mwenyewe nimeshamuelewa huyu. Huyu ana njaa toka alivyorudi hajala chochote kile. Kwa hiyo kanunulie ule ugonjwa wake. Chips yai, kuku mzima na soda, kwa sababu hajala.
Kuku mzima?
Kuku wenyewe si wa huku wadogo wale. Kanichukulie tu kuku mzima. Hajala. Nafanya kazi ya kumkanda toka aliporudi mpaka saa hizi. Maana ilikuwa haipiti kitu chochote. Lakini sasa hivi mwili wake naona kidogo umepoa poa. Naweza akala chips. Eti. Amefanya. Jamani, ndio nani unataka kumvunja nguo hapa hapa nipo? Sio bahati mbaya, hiyo umenuia. Lakini sawa. Pole pole. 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 Pole.
Ona mtoto na tata, ona mtoto. Hapa kama napanda kidogo hivi afu nashuka. Ona mtoto na tata lika tata tatali tata tatali. Kama napiga shebeni hapo kidogo nashuka hapo kidogo. Baba, mtoto wako mugombi sana. Baba, yehi, mtoto wako ananichokosha. Ah, mutete mtoto, mtoto yo anatetema. Ona mtoto mudogo na tata lika tata. Ona mtoto mudogo na tata. Ona mtoto, ona mtoto mudogo na tata lika. Baba, yehi, mtoto wako ananichokosha. Ah, mutete mtoto, mtoto yo anatetema. Kuja hapo tena mara nyingine hapo na
Oya, oya. Hivi hujui kama sasa hivi ni usiku au? Eh? Watu wamepumzika. Kwa nini unapiga kelele? Fanya kitu kwa faida yako.
Unajua umenishtua wewe. Unajua nilikuwa nakuangalia vizuri sana kwa makini. Wajua kesho na kazi ya kufanya mavocalist haya yenyewe. Producer yenyewe ananiambia kama hii studio yenyewe napata tu kwa kitonga mdondo huko hivi, yani kwenye box pale nimejiangusha kwa ajili ya penalty. Kwa hapa nafanya mazoezi kabisa, kama kesho naenda nafumua tu, nanyoosha namna hii.
Sawa, unaenda kwenye kazi huko studio. Lakini sasa fanya kwa faida yako. Eh? Wewe hujui kama unasumbua watu na sasa hivi usiku sauti inaenda mbali zaidi.
Sasa watu wapo kwao na sisi tupo kwetu. Dosi loli niko na ngai.
Tosolola bien, solola juu ya nini papa na ngai toto sidoli kidogo tu makambo makambo mayele mayele kidogo tu.
Familia ya mke wangu.